Naam, mpenzi mtazamaji, kama unatufuatilia hivi sasa, niko katika conference moja ambayo iko katika nchi ya Kenya, na hapa ndipo eneo lao la kambi ama eneo lao ambalo wamekambika tunaita Camporee. Ni katika mkutano huu wa Camporee ya mwaka 2017 ya ECD ama kanda ya Afrika Mashariki na Kati ya kanisa la Waadventista wa Sabato ambayo inafanyika Kibidula mwaka 2017. Na hapa unavyotazama ni katika conference ya Kenya Lake ambako wamekambika hapa. Niko na mmoja wa wachungaji hapa ambaye natamani usikie maneno machache kutoka kwao, yale ambayo pengine wamekutana nayo katika njia wakati wanafanya safari kutoka huko hadi hapa walipo, lakini pia yale ambayo wamekutana nayo wakiwa hapa katika kambi hii. Mchungaji, habari ya leo?
Mzuri kabisa.
Wewe nashangaa unafahamu Kiswahili, imekuwaje?
Ya, mimi nafahamu Kiswahili.
Umejifunza wapi?
Nishawahi kuishi katika kanda la nini hapa ziwani chini hapa Mombasa, eneo la pwani niseme. Ya.
Oh, ndio maana unajua Swahili kidogo.
Ya kidogo tu.
Ah. Naam, kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Mchungaji Enoch Ounda Ondiegi.
Na ni kutoka mtaa gani ama district gani?
Mtaa wangu ni Nyaburi huko eneo la Kenya Lake, West Kenya Union Conference.
West Kenya. Ina umbali gani kutoka Nairobi?
Kutoka Nairobi ni kilomita 620.
Na kutoka hapo mlipo umesafiri mwendo gani mpaka kufika hapa katika shamba hili la Kibidula?
Kibidula. Wanasema kilomita kama 1600.
Kilomita kama ngapi?
Na
Oh, unafikiri kwa nini mnakuwa na hamu zaidi kuliko hata wenyeji?
sisi tunapokuja Tanzania tunakuja kuona nchi ya Mheshimiwa Magufuli ambaye ameleta mabadiliko makubwa kulingana na vile tunaosikia huko kwetu, na pia tumekuja katika nchi kubwa kabisa katika eneo hili la Afrika Mashariki, nchi ya Tanzania. Ni ukubwa wake ni karibu mara tatu Kenya. Kwa hivyo tunaposikia kwamba tunakuja Tanzania ni furaha tele.
Ni furaha tele.
Tena tushawahi kuwa na Watanzania katika hali ya masomo nchi mbalimbali, ni watu tulivu.
Nimesikia ulikuwa kwenye mkutano fulani mahali fulani huko Mara. Ilikuwa ni wapi?
Nilikuwa katika eneo la kanisa la Balili huko
Shinyanga.
hapana, si Shinyanga, huko karibu na Musoma huko sijui wapi.
Oh, ulikuwa unafanya TMI.
TMI.
Na hii sasa hizi Bunda.
Mji ni Bunda. Bunda.
Oh, sawa sawa.
Ya.
Hapa sasa mlipofika hapa unashiriki katika camporee mbalimbali na hapa pia mmekuja.
Ndio.
Vijana wenu wanafaidika nini?
Kwanza wanajenga uhusiano kati yao kama vijana na wale ambao kutoka katika nchi zingine, na tena wanajifunza namna ya kuishi katika hali ya ugumu kidogo, ili watakapotoka hapa na wajiunge na waulimwengu wanaweza kujimudu maisha. Ya.
Kwa hiyo kiroho
Kiroho pia wanajenga kwa sababu wanaona vile watu wamekuja hivi, nasema kumbe watu wanamwabudu Mungu. Wakiona umati mkubwa ule ambao wamejiunga nao, na hata magari haya wakiyaona, wanaona vile watu wameamua kumtumikia Bwana.
na kambi sasa unaitazamaje hii camporee hapa?
Camporee ni nzuri kwa sababu katika hizo zingine tunakuta na mvua kubwa, lakini hapa mvua ni kidogo. Hata manyasi hapa ni mzuri, hata udongo ni mzuri, hakuna matope sana, lakini watu pia wanapendana zaidi.
Oh.
Ya, tunapotembea katika makambi mbalimbali hapa ndani tunaona watu wanapendana sana, kila mtu anacheka, watu wana furaha.
Sasa hivi kuna watu wanakutazama kupitia chombo hiki, unaweza kuwaambia nini kuhusiana na hasa ya viongozi wetu wanapoita watu kwa ajili ya mikusanyiko kama hii ya camporee na kambi mbalimbali ambazo zinafanyika katika maeneo mbalimbali, pengine inaweza ikawa nchini Tanzania, Kenya, Uganda ama kwingineko katika hii division yetu ya Afrika Mashariki na Kati.
Ningewasihi tu wakisikia mwito wajitokeze kwa wingi, waende wajiunge na wengine, na kwa njia hiyo pia tunahubiri ujumbe ya kuja kwake Kristo mara ya pili ambaye inakaribia, na ni tegemeo letu kuu na tumaini letu lenye baraka.
Naam. Asante sana.
Asante sana ndugu yangu, ubarikiwe hata zaidi sana.
Nikushukuru sana na Mungu akubariki. Amina.
Naam, bado mpenzi mtazamaji, niko hapa hapa katika kambi hii ya Kenya Lake Conference ambapo niko na watoto hawa kama unavyotazama. Hamjambo?
Hatujambo.
Oh, nafurahi sana kukutana nao hii leo tena nikizungumza nao. Wanajua Kiswahili kidogo, wengine hata hawaelewi zaidi, lakini wako ambao wanaweza wakazungumza. Unaitwa nani?
Mali na Kinyi.
Malina Akinyi. Hebu niambie umejifunza nini katika kambi hii hapa Kibidula?
Kama huku kuna mvua mingi sana na tumekuja tukapatana na marafiki wengi, tumeweza kuzungumza nao na pia tumejua jinsi tunavyoweza kuungana nao
Kuungana nao, kujifunza.
na
Kwa mfano nchi gani zaidi unapenda kuzungumza nao zaidi? Ziko nchi nyingi hapa.
kama Uganda na pia.
Uganda, Tanzania? Oh. Vizuri sana. Na nini ambacho unafikiri utatoka nacho hapa kwenda nacho kule kuambia ambao hawakufika?
Na nadhani nitatoka hapa nikiongea Kiswahili kizuri kama tunavyojaribu.
Kama unavyojaribu hivi. Oh.
Na pia kuongea Kiingereza vizuri sana.
Oh.
Naam.
Na kiroho umejifunza nini?
Kiroho tumejifunza kuwa pamoja kama mandugu na madada.
Upendo.
Naam.
Oh. Unawaambia nini wale ambao pengine hawana upendo kwa wenzao?
Upendo ni nzuri sana na ni vile tu ni jinsi utakavyo tengeneza urafiki na mtu ndivyo mtaishi kwa amani na kutengeneza marafiki, kuwa na marafiki wengi ndio upendo unaongezeka.
Camporee nyingine ipangwe wapi? Tanzania, Kenya, Uganda?
Uganda.
Uganda.
Naam.
Kwa nini sio Tanzania tena?
Inatubidi tutembee kwa nchi zingine ili tuzidi kujua mengi. Sasa sio vizuri tukikuja tu kwa nchi moja pekee.
Asante sana mpenzi mtazamaji, umesikia hiyo ni yenyewe na ndiyo ya maana kabisa kwamba inabidi watembee nchi mbalimbali, sio tu Tanzania, kwamba mwaka huu na baada ya miaka 5 tena warudi hapa. Hapana, wanakwenda tena nchi nyingine ili waweze kufahamu pia nchi nyingine nao wanaishije, lakini pia mazingira yao yakoje. Niko na mtoto mwingine hapa. Unaitwa nani?
Gift.
Gifti.
Yes.
Gifti, huko klasi gani, darasa gani kwa sasa?
Naenda darasa la 7.
Darasa la 7.
Naam.
Oh, kwa hiyo kwa sasa uko darasa la 6.
Naam.
Mbona hata uonekani, unaonekana kama mdogo sana. Eh? Umejifunza nini hapa?
Nimejifunza mengi.
Kama nini?
Nimejifunza kutengeneza marafiki na nimeona mengi.
Ehe. Ehe.
Hiyo pekee.
Hiyo pekee. Unawaambia nini wale hawajafika hapa?
Wajaribu ile ingine, wajaribu kufika.
Oh, safi kabisa, nashukuru sana Gift. Naam, nimezungumza na Gift na hapa pia niko na unaitwa nani?
Jivans Christopher. Jivans.
Jivans.
Yeah.
Jivans, wewe umetoka kanisa gani?
Mbita Central Church.
Oh. Ni mbali sana kutoka hapa tulipo. Kwa nini umekuja hapa?
Nimekuja hapa kwa sababu nataka kutangaza injili ya Bwana.
Kwa hiyo umekuja kujifunza.
Naam.
Na umejifunza nini?
Nimejifunza kama Wakristo tukue marafiki na wengine na pia tuwasaidia.
Asante sana. Naam, hilo ni jambo zuri kabisa na nimelipata. Wewe habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Liana Mary. Liana Mary.
Liana Mary. Liana Mary, wewe umetoka wapi?
Nimetoka Mbita huko Kenya.
Uko Kenya, uko wapi hapo wanaita?
Homa Bay.
Kanisa gani?
Mbita Central.
Oh, Mbita Central. Na kule kwa nini ukaja hapa? Kwa nini usingebaki kule kule? Unakuja huku kwenye pori? Kwa nini?
Nilikuja kutangaza injili ya Mungu.
Eh?
Nilikuja kutangaza injili.
Umekuja kujifunza ili utangaze injili. Na umejifunza nini sasa?
Najifunza kutangaza injili sio tu kukuja huku, lakini unaweza kuchukua kuwasaidia wengine.
Kuwasaidia wengine? Naam. Unawaambia nini wale wengine ambao hawakufika hapa?
Nawaambia pole sana kwa sababu, lakini wataweza kufika kwa ile ingine.
Kwa ile ingine ile. Unajua itakuwa wapi? Hujui? Asante sana. Oh, bado niko na watoto hawa. Wewe unaitwa nani? Unaitwa nani rafiki?
Terry Michelle.
Eh? Nani?
Terry Michelle.
Terry Michelle, jina zuri kabisa.
Terry Michael Adua. Adua, habari. Hilo jina limetoka wapi Adua?
Hiyo si jina yangu.
Si jina yako, ni jina ya ile jina ya michezo. Mnaita majina ya gani yale? Jina la utani. Kwa nini walimkuita Adua? Kuna maneno labda unayaongea wakati fulani. Adua. Adua imetoka wapi? Oh, habari yako.
Nzuri.
Umejifunza nini hapa katika camporee hii ya Kibidula?
Nimejifunza kuwa tunafaa tuwasaidie watu na tuongeze kufanya injili ya Bwana.
Kufanya injili ya Bwana. Asante sana. Mungu akubariki.
Amen.
Pongezi kwa kanisa la ECD Adventista.
Yeah. Good.
Sisi mabalozi twawaletea habari jinsi Bwana Yesu alivyotufilia, na watoto wanaokoka katika jina lake Bwana.
Jinsi sisi,
Sisi mabalozi twawaletea habari
na wamama wanaokoka katika jina lake Bwana. Oh,
taamini yote yanawezekana.
Oh, sisi
mabalozi twawaletea habari.
Oh, jinsi
Bwana Yesu alivyotufilia.
Oh, good. Sisi mabalozi twawaletea habari. Wimbo mzuri kabisa. Hamjambo watoto?
Hatujambo.
Mbona mna furaha sana leo?
Tunasikwa na picha.
Naam. Mpenzi mtazamaji, kama unavyotazama hapa, niko na watoto hawa ambao wanayo furaha pekee sana kuhudhuria pia katika mkutano huu wa camporee ya mwaka 2017 ya ECD hapa Kibidula. Umesikia umeimba wimbo mzuri kabisa, lakini niko na mtoto hapa pia. Bado niko katika kambi ya East Kenya Lake Conference ambayo inapatikana kwenye West Kenya Union Kenya Lake Conference.
Kenya Lake Conference.
Naam, unaitwa nani wewe?
Katrina.
Katrina. Katrina, unasoma darasa la ngapi?
3.
La 3. Oh, kwa nini umekuja hapa? Hajajua. Wewe unaitwa nani?
Marian.
Mariana. Mariana, umejifunza nini katika kambi hii?
Nimejifunza kwa sababu ifai watu waabidi Mungu.
Waabudu Mungu.
Naam.
Naam, na wewe sasa unawaambia nini wale ambao hawaabudu sasa?
Na waomba waende katika kanisani, waende wakaabudu Mungu.
Camporee ya mwaka mwingine au ya wakati mwingine utakwenda?
Naam.
Kwa nini?
Kwa sababu nikienda nitajifunza vitu mingi katika vitu mingi ambazo Mungu alishawahi kufanya.
Naam. Nashukuru sana. Unaitwa nani?
Marian.
Mariana nani?
Akinyi.
Akinyi. Naam. Niko na dada hapa ambaye yeye ndiye anayefanya kazi ya kuwapikia vijana hawa pamoja na walimu wao. Unaitwa mnamuita nani?
Cha usiku.
Ni cha usiku.
Chama night, chama night.
Kwa nini mnamuita cha usiku?
Anaitwa Night.
Eh?
Anapenda vitu za night night.
Oh. Habari yako?
Mzuri sana.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Helen Knight.
Helen Knight.
Naam.
Oh, kumbe ndio maana wanakuita cha usiku.
Naam.
Ulizaliwa usiku?
La hasha.
Eh. Nini kilitokea mpaka wakakuita jina hiyo? Au na wewe ulikuta tu wazazi wamekupa jina na wewe ukakubali?
La, mama alikuwa anataka kuniita jina ya Kiingereza, so akaamua nipe hiyo.
Akaamua, ungemuuliza mama, kwa nini ukanipa jina Night, usingenipa jina la mchana?
Alisema hiyo ndo napenda sana.
Hiyo ndo anapenda.
Naam.
Oh, wewe ndo unafanya kazi ya kuwapikia hapa wenzako katika kambi hii. Oh, ulijifunza wapi kupika?
Oh, mimi ni mpishi kutoka nyumbani mpaka hapa.
Nyumbani unapika?
Mimi hupikanga.
Umesomea? Mfundishwa na mama?
Naam.
Na sasa wewe tofauti na kupika umejifunza nini katika camporee hii?
Okay, katika camporee hii nimejifunza mingi kuhusu Ellen G. White. Ellen G. White, my name is somehow, yeah. Yeah, I've learned more about her. The background, a lot of things. How to make the campcraft around here. It's really fun.
Have you ever attended the Korea, any other?
Yeah. Yeah, I was once a Pathfinder. That's the reason why I came with these kids.
Oh.
Yeah.
Ulihudhuria wapi? Uganda ama?
Okay, mimi ni mmoja wao. Nilikuwa nao tangu nianze kukaa mdogo, nikamaliza classes za Pathfinder mpaka sasa nimeona nikuwe nao sasa. Nikuja tao niwaonyeshe vitu nafaa kufanya huku.
Oh. Kwa hiyo wewe ulihudhuria hata camporee mbalimbali tofauti na hii ya Tanzania?
Naam.
Na unafikiri nyingine ya division ipelekwe wapi? Tanzania tena?
La hasha, msiregeshe Tanzania. Maybe mpeleke Uganda ama mregeshe Kenya.
Kenya.
Naam.
Kwa nini?
Si hata si tunataka kujua mengi. At least hao watu wa Tanzania pia wakuje huko, hata waone huko venye nakaa.
Na mpenzi mtazamaji, kama umesikia vizuri kabisa, huyu ni mmoja kati ya wapishi ambao wanapikia kambi hii na yuko vizuri. Unapika nini hapa hivi sasa?
Hivi sasa tunataka kupika chapati na maragwe na kuna fruits.
Oh, watu wako wanapenda nini zaidi?
Wanapenda chapati, yani chapo.
Dondo, madondo.
Mnaita nini?
Dondo.
Oh. Dondo. Asante sana. Naam, mpenzi mtazamaji, hapa na kupeleka tena katika kempu nyingine ama kambi nyingine, na nimehama katika kutoka kule nilipokuwa, sasa niko hapa Uganda tena. Hapa ni Uganda.
Hapa ni Uganda.
Kambi ya Uganda kabisa. Naona kabisa hapa pako vizuri kama unavyotazama mpenzi mtazamaji, wameweka vizuri, kila kitu kiko sawa kabisa. Nitakuonyesha baadaye jinsi walivyoweka mahema yao na jinsi wanavyofanya kazi zao na hata jinsi wanavyopika. Lakini hapa niko na mkuu wa shule ama mwalimu mkuu wa shule ya Bugema Adventist Secondary School.
Bugema Adventist Secondary School.
Sijawahi kuonana naye. Leo nimekutana naye mpenzi mtazamaji, nami nakukutanisha naye usikie maneno machache kutoka kwake. Kwa majina yako naitwa nani?
Yes. My name is Bukenya Stephen. I come from Bugema Adventist Secondary School as the head teacher of that school. Bugema Adventist Secondary School is one of the biggest schools and oldest schools in Uganda, and it is a union school. It is a union school of the Uganda Union of the Seventh-day Adventist School, Adventist Church. Bugema Adventist School has come to this camporee in Kibidula with 42 students, but the 42 students are in various classes of the Pathfinder and the other classes of the Pathfinder Club. You are welcome to Bugema Adventist Secondary School. It is one of the best schools in Uganda, where most of, and I want to say that you are most welcome there because very many parents have come from Kenya, from Tanzania, and we have handled these people very well. In fact, some people thought that Bugema Adventist Secondary School is a Tanzanian school because very many people who speak Swahili are very many there.
Yes, the impact of coming to this place is that one, as Christians, it is part of our training. It is part of the training. Number two, we have come also to share and also make friends with other people in other countries. Because if it is a camporee, a camporee takes very many people from different countries. And if it is ECD, those are 12 countries. So we have made friends, we have learned a lot. One, I'm even also an instructor in some of the courses that we take in the youth ministry. Therefore, we have learned a lot, and so people have helped us to learn very many things. And we know by the time we leave, we shall have got very many things and learned and made friends. We have also come to this part of Tanzania to know how Tanzania is, because this is the extreme end of Tanzania, and so we haven't reached there. We have come to tour also Tanzania. It is a good place, we have enjoyed, but a bit cold. One thing I've seen. They have missed a lot. People who have not come to Kibidula have missed. Because first of all, I'm near Malawi, if that is the case. I've toured, I passed through a national park. I saw some animals in this national park. I went to Dodoma, one of the biggest, I think, cities in Tanzania. So I have moved, and so people have not moved, have not really experienced good things, so they can't say anything. But for us, we shall say something when we go back.
Should be given the forum to give a little what? Testimony. Now, in the process, that is capturing what we had yesterday, right? Now, let us speak on what we had today. Now, in the process of anointing the sick, we also need to know that there are verses that should be read. Verses that are related to the condition of the what? Of the sick. Some of them my co-teacher, Mr. Kisuge, had mentioned. But allow us also touch on what he had in mind. Now, number one, could you recall what Teacher Kisuge said? Point number one. Alisema nini point number one? Yes, Candy? That was point number one. I doubt. Point number one. That must be point number four. Yes, Daisy. Confession of sins. Now, my question number one. Why is it important? That's point number two. Okay, point number one. Wait, this never marketplace. Yes. Okay, so allow me pick on point number two as number one.
So I want you to believe that. So those are very, very important. And the Lord, why do we need Sister White writing? That's our last lecture. Why do we need Sister White writing? Number one, why do we need Sister White writing? Number one, make Bible reading more fun. Hallelujah. It makes you to read the Bible and get the full history of the Bible. Make Bible reading more fun, meaning you enjoy reading the Bible. When you read Sister White books, it will let you know to read, to like the Bible, to enjoy the Bible. Are you through? Point number two, it helps you make sense. It helps you make sense of what's really going on in the world. Help you make sense of what's really going on on the world. The more you read a lot of prophecy books written by our prophet Sister White, it will help you make a sense of what really is going on in the world.
Naam, mpenzi mtazamaji, bado niko West Kenya Union. Niko katika kambi hii hapa katika eneo hili la Kibidula, ambapo bado naendelea kukupatia habari mbalimbali juu ya mkutano huu wa Camporee ya mwaka 2017 ambayo imefanyika nchini Tanzania katika eneo hili la Kibidula. Na hapa niko na watu kama unavyotazama nyuma yangu, watoto wapo. Hamjambo watoto? Mmejifunza leo? Mmejifunza nini? Umesikia mpenzi mtazamaji, wamejifunza juu ya mafundisho na maandiko ya Ellen G. White. Na kama unavyotazama hapa ni viongozi mbalimbali ambao wako mbele yao, ambapo leo nakwenda kuzungumza na mzee hapa ambaye yeye ni mzee pia, hata ukimtazama hata kwa umri anaonekana ni mzee pia, hata ukitazama sura yake ni mzee. Wewe ni mchungaji mstaafu
Mimi ni mchungaji mstaafu Pastor Edward Ogutu Onduru.
Pastor Edward Ogutu Onduru.
Nami nimeweza kulitamka hilo jina vizuri kabisa.
Asante sana.
Wewe uliwahi kuchunga mitaa gani ama eneo gani?
Mimi kwa maisha yangu nimewahi kuwa katika mitaa karibu 11 na nikawa kiongozi wa vijana katika conference yetu ya Ranen kwa
Ndio. Oh. Kwa muda gani hivi?
muda wa miaka 3.
Miaka 3.
Yes. Alafu baadaye nikastaafu.
Idara ya vijana ina nafasi gani katika Ukristo?
Idara ya vijana katika maisha ya kanisa ni ya muhimu sana, kwa maana bila vijana kazi haiwezi ikaendelea. Kwa nini? Hapa ndipo tunaanza kuwakuza watu ambao wanakuwa viongozi wa kanisa. Hapa ndipo tunaanza kuwakuza watu kama wachunga, wazee wa kanisa. Na kwa hivyo vijana wakiwa vijana ambao wanamcha Mungu, kanisa linakuwa na kazi inaendelea.
Na sasa mmetoka mbali huko, mwendo mrefu kabisa kuja hapa kwa mkutano huu.
Ndiyo.
Pengine unafikiri itawasaidia nini vijana hawa wadogo, lakini pia hata walimu waliofika hapa?
Kati ya vijana na walimu waliofika hapa, wengi wamesoma tu juu ya nchi yetu hii, nchi hii ya Tanzania. Hawakujua ni kipi kinaendelea. Lakini katika maisha tulioona tulipotoka kule, tumepita Musoma, Mwanza, Nzega, Shinyanga, tukapita Dodoma, tukafika Iringa, mpaka huku Mafinga na baadaye tukafika Kibidula. Haya yote yanawapatia vijana jinsi Tanzania ilivyoumbwa na miji ambayo yako kwenye Tanzania.
Mbona wewe unafahamu Kiswahili? Imekuwaje wengine hawafahamu vizuri, lakini wewe unaongea Kiswahili kizuri kabisa?
Well, siwezi nikasema, lakini historia ndefu. Mimi kwanza nilisomea katika jiji, nilikuwa katika jiji la Nakuru. Wakati watu katika maisha tulikuwa tukizungumza Kiswahili. Alafu baadaye nilipoendelea nikasoma Kiswahili katika kidato changu cha 5. Na hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa.
Unawaambia nini hawa vijana? Wakati mwingine hata wanapoambiwa sasa twendeni kwenye kambi, wengine wanaogopa, wanaona tutakutana na hali ngumu ya maisha huko, vyoo si vizuri, wakati mwingine mvua, jua, vyote vina. Unawaambia nini?
Nataka niwaeleze vijana.
Naam.
Hakuna mtu anaweza akasema ana ujuzi bila kushirikiana pamoja na wale wengine ambao wana ujuzi. Hawezi kujua kujua mengi kulingana na maumbile ya ulimwengu kama yeye mwenyewe hajasafiri kupitia mambo hayo. Kwa hivyo vijana wanapokuwa kwenye kambi, wanakutana watu kutoka nchi kama Uganda, Tanzania, wanaona watu ambao ni tabaka mbalimbali na maisha tofauti, wanaanza kukuza maisha yao ili wakati wowote wanapokuwa mahali wanaweza wakaendelea. Ya cha pili, maisha ya ulimwengu huu huwezi ukajua jinsi inavyoweza kuwa. Inaweza ikakufanya saa zingine uishi kwenye pori. Vile tulivyo hapa, mvua inatunyeshea. Saa zingine unatafuta maji mbali. Hii inasaidia vijana. Ya tatu, kuna watoto ambao katika maisha yao hawajaishi nje. Wameishi kwao, wanabembelezwa, wanapatiwa kila kitu. Lakini hapa lazima atafute kuni, lazima atafute maji, lazima apike, lazima ashughulike. Kwa hivyo mambo haya yanawafundisha vijana kukua, na wakikua nchi inakuwa na furaha.
Naam. Mpenzi mtazamaji, umesikia maneno mazuri kabisa hayo kutoka kwa mchungaji mstaafu mzee Ondutu.
Onduru.
Onduru.
Asante.
Nashukuru sana mzee kwa maneno mazuri sana hayo, lakini nitamani kuzungumza na kijana mmoja hapa.
Ndio huyu.
Oh, habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Esther Laura Anyango.
Esther Laura Anyango. Oh, Esther, habari ya wapi? Kenya?
Nzuri.
Nzuri kabisa.
Naam.
Kwa nini umekuja hapa?
Tumekuja hapa ili tujue mambo ya Mungu na pia tushirikiane na wenzetu, tuyaige matendo yao mazuri na sisi pia tuyatende.
mazuri
Sa watakuwa wakijua mema kwetu na sisi tutakuwa tukijua mema kwao.
Esther, unasoma darasa la ngapi? Mbona uko vizuri hivyo?
Mimi niko katika darasa la 4.
Oh. Na kwa hiyo hapa ulipofika hapa, tangu umefika hapa, nini ambacho umekiona kizuri zaidi katika eneo hili la Kibidula?
Eneo hili ni pazuri. Miti yamepangika hapa vizuri. Na tunafurahi maajabu ya Mungu.
Unawaambia nini wale hawajafika hapa?
Kwa wale hawajafika hapa, msikufe moyo, kwa sababu labda wazazi wenu hawangeweza kufika katika hilo kitendo. Labda hawakuwa na pesa, lakini nawaiga, Msife moyo, labda mwaka jana
Wakati mwingine mwaka ujao
mtapata kuja katika makambi.
Naam, mimi nikushukuru sana. Wimbo gani unaupenda zaidi wewe?
Kumtegemea Mwokozi.
Kumtegemea Mwokozi.
Naam.
Mnaweza mkaimba wote kidogo tu hata chorus. Haya, ubeti mmoja, kumtegemea Mwokozi, anzisha.
Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kukubali neno lake nina raha moyoni.
Asanteni sana. Asante sana sana, nashukuru sana. Niko hapa na watoto hawa kama ulivyotazama mpenzi mtazamaji. Huwa mkishangilia mnashangiliaje? Mkijipongeza wenyewe mnapongeza vipi? Ehe, tena kwa nguvu. Amina. Asanteni sana.
Kwa kweli Mungu ametujalia kuja huku Tanzania, na katika Ranen nzima tulikuwa watu 203. Wako viongozi hapa, siwezi nikasahau kuwajulisha kwamba ni akina nani. Katika Ranen Conference sisi tuko chini ya kiongozi wa vijana Pastor Joseph Oyola. Kwa bahati mbaya wameenda kwenye mkutano na hayuko hapa. Nataka tu kila mtu aseme jina lake tukiendelea. Jina lako nani wewe?
Mimi naitwa Dickens Otieno Odera kutoka Ranen Conference, kanisa la Awendo SDA Church. Nimekuja hapa kama kiongozi wa Awendo West na pia ni katibu wa hii komiti imeleta watu hapa Kibidula.
Mimi ni mchungaji Dan Ochola Nyalele, mchungaji wa Nyamaharaga District. Tulishirikiana wenzangu kwa ajili ya kuleta watoto ili wawe na mahali pa kukambika.
Mimi naitwa Jared Onyango Onyach, mzee wa kanisa Nyarach na pia mwanabaraza wa idara ya vijana Ranen Conference.
Mimi kwa majina naitwa Jared Okeo, pia ni mzee wa kanisa kutoka Nyarach SDA Church Ranen Conference. Mimi pia nimekuja na watoto wa Nyarachi kwa ajili ya makambi.
Kwa jina naitwa mchungaji Pastor Dalmas Onjiko, ni mchungaji wa Awendo Central District. Barikiwe.
Kwa majina naitwa Samuel Masiga from Manyatta District. I'm standing for honors classes, the classes which are going on now.
My name is Jim Odindo. I am here to look at drills and ceremony.
Kwa majina naitwa Billy Otieno, nasimamia juu ya drills kwa katika Ranen Conference.
Kwa majina naitwa Duke Tinega, ni mzee wa kanisa la Nyamaraga South.
I'm Susan Okenge, Treasurer wa Council of the Youth.
Kwa majina ni Judith Ndede, mkubwa wa watoto Nyamaraga District.
Kwa majina ni Jen Ingati, Pathara Director, Voice of Hope SDA Church.
I'm called Felix Masiga. I'm a director of Pathfinders from Manyatta SDA.
Kwa majina ni Millicent Atieno from Awendo West PF Assistant Director.
Nawashukuru sana yaliyoendelea. Mwenyezi Mungu awajalie kwa kazi mliyofanya ili iendelee na jina la Bwana litukuzwe. Asante.
Naam, mimi kwa jina naitwa Abel Sebastian Kinyongo na Mungu awabariki.
Amina.
Asante sana.
Ranen Conference.
Kwa majina naitwa Duke Tinega, ni mzee wa kanisa la Nyamaraga South.
I'm Susan Okenge, Treasurer wa Council of the Youth.
Kwa majina ni Judith Ndede, mkubwa wa watoto Nyamaraga District.
Kwa majina ni Jen Ingati, Pathara Director, Voice of Hope SDA Church.
I'm called Felix Masiga. I'm a director of Pathfinders from Manyatta SDA.
Kwa majina ni Millicent Atieno From Awendo West PF Assistant Director.
Nawashukuru sana yaliyoendelea. Mwenyezi Mungu awajalie kwa kazi mliyofanya ili iendelee na jina la Bwana litukuzwe. Asante.
Naam, mimi kwa jina naitwa Abel Sebastian Kinyongo na Mungu awabariki.
Amina.